Mechi za Yanga hizi akimaliza hajafungwa hizi tatu, Yanga wanapiga mluzi, na ninavyowajua Yanga wanapenda sifa.
Eh.
Shika maneno yangu, nimekwambia leo natoa kapuni haya.
Eh. Eh.
Yanga kaka wanaita basi lao lile kutoka Uganda, wanakodi linakuja kupigwa paredi hapa.
Eh.
Na mbaya zaidi, hebu angalieni hii scenario nakupeni.
Eh.
Muone Yanga walivyokuwa na sifa. Yanga wana replica. Yaani unajua ukishapewa kombe pale, ukipiga nalo picha unarudisha, wewe unapewa replica linalofanana na lile.
Eh.
Sasa Yanga bingwa mara tatu mfululizo.
Ah, kwa nalo.
Yanga anakodi basi, kombe analo kabatini, anafungua, anatoa, analiweka juu ya basi, watu wanapita mtaani wanashangilia ubingwa.
Anaondoka naliweka pale.
Alafu Yanga aje kucheza, hachezi. Yaani labda Yanga afungwe. Akifungwa kwenye hizi mechi zake tatu hizi, Yanga atasubiri Simba akishacheza viporo vyake vinne, naye akishinda mechi zake tatu, Simba atamzidi Yanga kwa pointi 2.
Eh. Eh. Eh.
Sasa Yanga ili awe bingwa, hapo kuna contention.
Eh.
It's either akubali kesi iendelee wasukumane, makio ligi ndo hadi msimu ujao tutambua ligi lisha haina bingwa, au Yanga akubali kucheza.
Eh.
Na Yanga wanajua tukicheza na Simba tukimfunga sisi tunakuwa mabingwa. Yanga watakubali kucheza. Kwa hiyo Yanga sasa hivi walichonacho wanachokifanya, wanasimamia hapo hapo, hatucheze, hatucheze, hatuchezi mpaka mechi tatu zinaisha.
Mm.
Simba pwa ameshinda mechi zake. Yanga si bwana, bodi amtaka kutupa kombe, mnataka mpaka tucheze na mabwana.
Eh.
Yanga anaenda kabatini, alikamwe toa kombe humo. Kenche pandisha kwenye basi hapo.
Twendeni.
Paredi hiyo. Na mashabiki wa Yanga wanavyojua kuvimba, basi nao wanapita na ile kombe lao pale pale Msimbazi tena.
Mm. Msimbazi pale.
Sasa mbona kule msimamo unaonyesha Yanga na Simba wameza mechi 29 29, hizi zingine zote zimeza 30.
Eh. Eh, hawa wawili tu.
Yanga kwambia sisi mechi zote tumemaliza.
Moja hawakuja.
Ndio nakwambia na uona mgogoro wa TFF bodi ya ligi na Yanga unakuja mbeleni kama ile jambo alitofanyiwa usuluhishi mapema.
Eh.
Hapo ndo unapomkuta Chalamila anakuambia hauwezi kukinukisha kama haupo tayari kunuka.